Masanja Television, we do gospel.
Hi mtazamaji wa Masanja TV. Kipindi wani ni Let's Show Love. Kama kawaida yangu jina ni Angela Steven, lakini leo nimemtembelea kijana Hamisi, anapatikana hapa Kariakoo gerezani. Nimekuja kumuona na nimekuja kuongea naye mawili matatu. Kila siku nimekuwa nikimuona amekaa sehemu fulani pale gerezani mlangoni, lakini leo nikasema hebu ngoja nikapiga naye story mbili tatu, nikasikie changamoto yake ni nini. Hebu tumsikie kijana Hamisi. Mambo, unajisikiaje?
Poa. Sijambo.
Au unaweza kujitambulisha vizuri kwa mtazamaji wa Masanja TV ili aweze kukujua jina lako na unaishi wapi?
Kwa jina naitwa Hamisi Hashimu, naishi Tandika.
Okay, Hamisi, unaweza kuniambia ilikuwaje kuwaje labda mpaka umeanza kuumwa na mpaka umefikia hatua huko hivi ulivyo?
Chanzo cha kuumwa niliteleza kwenye simenti, nikadondoka na mguu ukavunjika.
Yaani uliteleza ukadondoka miguu?
Mguu mmoja kwa kulia ukavunjika. Baada ya kuvunjika wazazi wangu walihitaji kunipeleka hospitali, ila yani, kila ninavyokuwa na miguu inazidi kuongezeka na nini, nikapelekwa Muhimbili. Muhimbili wakasema wao wameshindwa.
Ulihudhuria hospitali kama kwa muda gani labda unaweza kutuambia?
Kwa Muhimbili nilikaa miezi mitatu na nusu, nikaruhusiwa, nikaenda Msasani nikakaa na miezi miwili, nikatolewa tena nikarudishwa Muhimbili. Muhimbili wao ndo wakanijibu wameshindwa.
Walivyoshindwa wakasemaje? Kwa haiwezekani tena kutibiwa ama ni nini, option gani nyingine ambayo ilitumika?
Yaani wao kwa hapa Tanzania ndo wamesema wao wameshindwa.
Walikusend India.
Yaani wao walisema labda kama yaani kutibika matatizo yangu, yaani labda nitoke kidogo nani kwa mipaka Tanzania, yani nje ndo inaweza labda nani ikatibika.
Hamisi, una baba labda mama?
Mimi nilikuwa na wazazi wote, ila mmoja kwa bahati mbaya kafariki, nao mama.
Mama yuko wapi saizi?
Mama sasa hivi yupo nyumbani.
Kwa wewe huwa unakuja huku kwa ajili ya kuomba pesa ili upate pesa ya matibabu ama pesa ya kula? Ni nini hasa?
Mimi nakuja huku ili nipate pesa ya kula, manake mama hajiwezi kufanya kazi yoyote ile. Kwa hiyo mimi ndo kama baba ambao natafuta nikipata hela nakula na mama. Hii ndio hiyo hiyo ambayo inanikizi kulipa kodi ya nyumba.
Yaani mama hajiwezi kivipi na yeye anaumwa ama yukoje anashindwa kupita?
Yeye mama umri wake ushaenda. Kwa hiyo hawezi kufanya kazi yoyote. Kwa hiyo mimi ndo natafuta hela ili mama ale maisha yaende.
Kwenye kwenu mmezaliwa wangapi labda?
Kwetu tumezaliwa wanne.
Wewe ni wangapi?
Mimi ndo wa mwisho, ndo wanne.
Au wengine ni dada au kaka, wako wapi?
Kakangu wa kwanza yeye yupo na familia yake. Dadangu mwingine naye yupo na familia yake. Huyu watatu ndo yeye yani ndo anaokaa na mama kwa kuniangalia mimi, kwa kunifulia nguo zangu.
Mtazamaji wa Masanja TV, nadhani umesikia kitu ambacho Hamisi anakiongea hapa. Inaumiza, inasikitisha Ni miezi mingapi amekaa hospitali, lakini hospitali wamesema wameshindwa. Pia nakwambia yeye ndo baba, yeye ndo mama. Anapokuja huku anakuja kutafuta pesa ya kula na pesa ya kodi ili aweze kumlisha mama. Mama yupo nyumbani, hajiwezi tena kufanya kazi ama kufanyeje. Hebu tuendelee kumsikiliza Hamisi afu tuone ni jinsi gani tutamsaidia mwenzetu. Hamisi, labda nirudi kwako. Unaweza kuniambia labda kaka yeye, wakina kaka zako wenyewe wanafikiria nini kuhusiana na kumsaidia mama kuliko wewe kuja kutafuta pesa ya kula?
Yeye kaka ana familia na akipata kidogo kingine analeta kwa mama, kingine anakuwa na familia yake. Kwa hiyo na mimi pale pale ndo natafuta ili siwezi kumwachia peke yake, kwa ajili ndo mkubwa, siwezi nikamwachia. Kwa ajili nani mimi ndo nakuja huku na napata kingine nakula na mama, na naye siku akipata analeta tunakula.
Kwa kutoka Tandika mpaka hapa unakujaje?
Tandika hadi Kariakoo kule nakodi bajaji na kuja Kariakoo.
Na una bajaji wako special au unakuaga unaomba tu wanakulete?
Mimi bajaji na kodi, sina banani usafiri.
Kwa siku unapokuwa unaomba unapata shilingi ngapi labda?
Siku hazifanani, siku naweza nikapata 40,000, 50.
Unapeleka nyumbani.
Napeleka nyumbani na katika ile hiyo hapo hapo natoa usafiri, kinachobaki nampa mama, anafanya mambo yake.
Sawa. Na unaweza labda kuniambia umeanza kuumwa ukiwa na miaka mingapi mpaka leo?
Nikiwa na miaka 8 nilianza kuumwa.
Leo una miaka mingapi?
19.
Kwa miaka 8 mpaka miaka 19 bado unaugua huu ugonjwa. Unasema ulivunjika tu
Vunjika.
ndipo ukaanza kuvimba. Mtazamaji, ni tangu miaka 8 mpaka miaka 19 Hamisi yupo katika hali hii na bado hajapata msaada wowote, labda kwenda kutibiwa ama kwenda India labda kupata matibabu, maana hospitali za Tanzania Muhimbili wameshindwa. Sasa ameamua sasa kuishi maisha haya na yeye kwa upande wake, hebu tumsikie labda anajisikiaje kuishi hivi alivyo. Kwako upande wako Hamisi, wewe unavyoishi hivi unajisikiaje labda?
Mimi siwezi kujisikia vibaya mamake, mimi nashukuru Mungu najisikia vizuri, ila kuna muda najisikia vibaya ambao pale yani nikiwaona wenzangu yani kama natamani kwenda sehemu afu uwezo sina, ndo naanza kusikia vibaya. Maana pale naweza kusema na mimi ningekuwa na miguu sehemu ile ningeenda, hapo ndo napojisikia vibaya.
Na huyu kaka nyumbani ni kaka ama ni dada?
Naokaa naye ni dadangu.
Dadako. Ni nani anayekuleta huku? Yupo hapa karibu?
Analeta hapa, yani huyo ni rafiki yangu, lakini nishakuwa kama ndugu yangu.
Yuko hapa karibu.
Yupo karibu.
Tunaweza kumpata?
Naweza kumpata.
Okay, labda mtazamaji tuweze kuongea na huyu anayemleta kwanza ili tuweze kujua ni nini ambacho kinaendelea kwa Hamisi. Endelea kuitazama Masanja TV. Yes, mtazamaji wa Masanja TV, hapa pembeni yangu nimeonana na mtu ambaye anamletaga Hamisi hapa Kariakoo. Anasema yeye ni siku nyingi. Hebu tumsikie kwanza. Habari?
Safi, mambo.
Poa, kwa jina lako?
Jina naitwa Yasini.
Unaitwa?
Naitwa Yasini.
Okay, Yasini. Hamisi amesema kuwa wewe ni mtu ambaye umekuwa kama ndugu yake sasa na kama ni kaka yake, na ulikuwa unamleta hapa Kariakoo kila siku, ni kweli?
Hilo ni kweli.
Na ni muda gani?
Tuseme inapata sasa hivi kama miaka kama 10 hivi nipo naye. Solution ni Hamisi, tatizo lake lilianza kama masiala. Hamisi alitoka nje akavunjika mguu, nadhani kwamba alikuwa disia yote. Ndio solution la tatizo, kwenda kuangalia kaonekana kavunjika, kapelekwa Temeke hospitali, hospitali umemfunga ogo. Tatizo likopo Bado kapelekwa Muhimbili, Muhimbili wamwangalia, kaonekana wampiga x-ray, kaonekana kama mifupa yake ni laini. Kakuwa anapigwa tu sindano za kutuliza maumivu. Baadaye kadri unavyokwenda mguu kakuwa anazidi kufanyaje kukua. Baadaye pambana huku na huku, kutoka Alishigongo, kutoka kwenye magazeti ya Uwazi huku na huku, kutokaga msaada UNA, akaendaga nje India. India akaenda akamkata mguu. Kwa mkata mguu kajua ni unafuu wake yeye kama yeye. So akarudi, kurudi akakuwa mwenyewe anatambaa, anampeleka anaenda chooni mwenyewe, anaenda na unamuogesha, unambadilisha nguo, anarudi. Kadri unavyokwenda kila siku mguu ulikuwa unazidi kufanyaje? Unaongezeka. Ule mguu uliomkata ni mguu ule kule wa mwisho ule. Kadri unavyokwenda mguu kwa unazidi kuongezeka, sasa anakuwa. Kaenda enda kapambana huku na huku, nikaja nikaonana na Flora. Nitetee Foundation. Flora nilikutana naye kapambana, na mshukuru yule dada kwa hali na mali. Katokea msaada. Baadaye wakaja wakajitokeza wakina Steve Nyerere. Kabla Flora kupambana sana. Kulingana na kina Steve Nyerere tumiwa picha, kamuona huku na huku, mkuu wa mkoa kweli katumiwa picha, mkuu wa mkoa kamuona, namshukuru mkuu wa mkoa akamchukua, tukaenda naye hadi Muhimbili. Katutumia ambulance toka ambulance nyumbani hadi Muhimbili. Fika Muhimbili tulikaa kama miezi mitatu. Umemfanyia vipimo sehemu zote. Kaonekana kwamba pale Muhimbili wameshindwa kumfanyia operation kwa sababu hawawezi. Katokea tena mtu mwingine, nashukuru tena mkuu wa mkoa, kuna mtu alimpa namba yake, namba yetu, akatuchukua tukaenda Msasani kule anapokaa Nyerere kule alipokuwa anakaa. Tukaenda kuna hospitali moja pale ya Wahindi, tukaenda kumwangalia nao, akasema ngoja kuna dokta mkuu anatoka India atakuja, kwa sababu mimi sasa hivi ndo nipo naye. Nitamu inavunja kazi zangu kwa sababu mimi ndo namwangalia. Mama anaumwa hayupo, mama yake mzazi hayupo, mimi ndo kila kitu, mimi ndo nimbadilishe nguo, mimi akiumwa ndo nimpeleke hospitali, mimi ndo nijue mazingira yake hadi unavyomuona hivyo alivyo.
Amesema kuwa mama yupo, ni yupo
Mama yupo lakini sasa hivi hayupo hapa kwa sababu anaumwa, yupo shamba.
anaumwa, kwa ndo nakaa naye.
Mimi ndo nakaa naye, yupo na dada ananisaidia, dada yake. Dada yake anakuja kwa niaba kumpikia na vitu vingine, mimi nakuja kwa niaba kumbadilisha nguo sababu kishakuwa ni mtu mzima hawezi kubadilishwa nguo na mtoto wa kike. Mimi ndo nambadilisha nguo. Blaza mkubwa kasafiri kwa sababu yeye ana familia na watoto. Yeye yupo kwa niaba kuwatafutia familia na yeye yupo pamoja na sisi. Ndio jukumu lote kanikabidhi mimi. Sababu wewe ndo utakuwa wewe ndo mstari wa mbele kwa huyo. Hata nikimwambia usije, usiweze ukaja. Chochote hawezi kufanya hadi mimi. Kwa hiyo hadi nilivyomtoa hapa kumleta huku, sikupenda mimi nimlete huku. Kwa kifupi, ni changamoto tu ya maisha. Sababu mimi nataka ili tatizo liishe. Kuisha kwake ni msaada watu waliotokea, wataweza kumsaidia huyu mtu akafanya operation, hii tatizo likaisha, akaamua tulie nyumbani. Hadi namleta tena huku kwa niaba ya kuomba tu misaada, imradi tunafanyaje ili swala liwezekane kuisha kwa huyu mtu.
Baada ya kwenda kwenye hiyo hospitali kule Msasani, waliposema dokta atakuja, ilikuwaje mpaka alikuja?
Yani kwa kifupi kwamba huyu alivyopigwa x-ray yake, x-ray ilionekana mifupa yake ipo long hivi. Kwa hiyo kaonekana kwamba pale Muhimbili walisema kwamba huyu vizuri zaidi akitaka akiwa unafuu, ataweza akawa unafuu, utishaji ukapungua, wamfanyie operation wa nyama zote. Yaani wazikate kote. Wazikate, alafu akishazikata itakuwa unafuu, utishaji umepungua, mwenyewe atakuwa anatambaa, hata kwenye chair utakuwa unamweka. Kwa sababu kwenye chair zote, chair ipo nyumbani, baskeli ipo, hatuweza kukaa. Zamani nilikuwa namchukua kwenye pikipiki yangu. Alikuwa anakaa kwenye pikipiki yangu. Kwa sababu kwenye pikipiki yangu hawezi kukaa, itabidi mimi nichukue bajaji. Nachukua bajaji, na kwenye bajaji hawezi kukaa kwenye siti, namweka chini. Unaona? Ndio maana hata vitu vyote navifanya hivi vyote nipo kwa niaba ya huyu, imradi swala liishe. Sipendi kwa sababu kumleta mazingira kama ya huko.
Huyu ni binadamu. Kumleta kama huku kama mleta sehemu ya maonyesho na kwa swala sio zuri. Mimi napenda yeye akae mazingira yalikuwa mazuri.
Bana mtazamaji wa Masanja TV, tunaona jinsi gani upendo unahitajika. Ndio maana tunasema let's show love, eh? Tuonyeshe upendo kwa watu kama tunavyoona. Huyu kaka amejitoa kwa ajili ya Hashim, kwa ajili ya Hamisi. Ya, tangu alipokuwa mdogo miaka 10 amekuwa akiwa naye, yupo naye karibu mpaka leo hii mzazi wake hayupo, lakini huyu kaka amesimama niaba yake. Labda kama mna ndugu kidogo.
Kwa kifupi kwamba mimi sasa ndugu yangu nilitokea yani muda sana. Kuna mtu mmoja alikuwa anamchukuaga anaitwa Songo. Introduction ya huyo. Kuna mtu mmoja alikuwa anamchukua anaitwa Songo, alikuwa anambeba, anamshushaga maeneo ya Davis Corner nyumbani. Mimi nilikuwa na pikipiki yangu, namchukua kwenye pikipiki nampeleka nyumbani. Baadaye akaniambia, da blaza, nipenda kwamba niwe naye karibu blaza. Kwa sababu kipindi alikuwa na mtu akitaka kitu kwenda kununua, alikuwa ambebi mwenyewe kwenda kumpeleka, alikuwa anaenda kumnunulia. Mimi namchukua huyu, naondoka naye, nenda naye dukani, nambeba, namshusha, anachagua anachokitaka, nambeba, narudi naye. Yani issue ndio hivyo. Akatokea kunipenda sana na mimi nimetokea kumpenda kama mdogo wangu. Yani tatizo, shida, la, nipo naye. Akiumwa mimi ndo napambana na sisa na blaza, tunapambana na maza kwa sababu akiwepo, kwa sababu anaumwa mazake, ndio hilo. Lakini matatizo yote nipo naye pamoja. Sitoweza kumwacha, sio leo wala kesho. Labda Mungu ajali nitangulie mimi, Mungu atataka katokea mtu mwingine zaidi akuja kumsaidia. Lakini siwezi kumwacha kwa lolote lile.
Bwana mtazamaji, unamsikia kaka anavyoongea, anaongea kwa hisia kabisa na kwa upendo kabisa. Jinsi gani alikuwa anaonesha upendo kwa Hamisi tangu alipokuwa mdogo. Ni nani awezaye kufanya hivyo kwa mtu ambaye sio ndugu yake, hajawahi mfahamu, from nowhere mtu anakwambia na napenda tu kuwa karibu na wewe, unamsaidia kwa kiasi kikubwa kama hiki ambacho kaka anafanya. Tunachotaka kufanya ni kwamba Hamisi apate msaada, Hamisi asaidiwe kwa namna moja ama nyingine. Wewe unaweza ukatoa ahadi yako hapa, kama ulivyosikia historia kwamba hadi mkuu wa mkoa aliwahi shiriki katika swala la Hamisi, akapelekwa Muhimbili lakini ikashindikana, akapelekwa India ikashindikana. India amekatwa mguu, baadaye mguu kazidi kuwa mkubwa. Wametokea kina Steve Nyerere. Nadhani Steve Nyerere utakuwa unatazama Masanja TV, unaweza kuona na unaweza kusikia mkono wako ulipita hapa, kundi lako lote ambao mkono wako ulipita hapa.
Sana sana Flora. Yaani katika vitu vyote wa kwanza mimi wa kumshukuru ni Flora. Flora yule mtangazaji. Flora namshukuru sana kwa kundi lake Nitetee Foundation kwa sababu kapambana kwa hali na mali. Huyu Steve Nyerere alikuja baadaye kabla ya Flora. Flora ndo alisimama, Flora ndo kaonyesha muongozo. Steve kaja nyumbani kumwangalia tu huyu mtoto.
Okay, Flora Nitetee Foundation. Yeah, wote hao ambao nawataja, mkuu wa mkoa ni kipindi hicho ni Paul Makonda, si ndio?
Mkuu wa mkoa namshukuru sana Paul Makonda kwa sababu hadi sasa hivi bado yupo kwa niaba kupambana kwetu sisi.
Kwa mkuu wa mkoa Paul Makonda, Flora Foundation na sisi Masanja TV, kama tulivyokuja hapa kumuona Hamisi, hebu tuungane pamoja na yeyote unaitazama Masanja TV, tuungane pamoja kwa ajili ya Hamisi. Hebu tusijisikie vizuri kumuona amekaa pale. Kaka anakwambia ajisikii vizuri kumuona amekaa pale, lakini inambidi afanye hivyo kwa sababu ya kipato vile vile, alipe kodi nyumbani, amlee mama. Mama anaumwa saizi yupo kijijini. Wewe mtazamaji wa Masanja TV unaweza ukasapoti kwa namna moja ama nyingine, ukaweka mkono wako hapa, nahitaji namba yangu kwa lolote unalotaka kufanya, unaweza ukaandika hapo chini komenti yako na Ni follow Instagram @AngelaSteven, Facebook @AngelaSteven, lakini namba 0763611608. Tarudia 0763611608. Unaweza ukanipigia ili ujue jinsi gani ya kumpata huyu kaka kwa chochote ulichonacho, kwa lolote unaloweza kufanya, unaweza ukafanya kwa usafiri. Kaka hapa anahangaika kila siku usafiri, kama ulivyomsikia yeye mwenyewe, usafiri, atoe pesa usafiri, pesa ya kodi, pesa ya kumlea mama na vinginevyo. Hatujui jinsi gani Mungu atakubariki kwa vile chochote utakachokifanya. Kumbuka tu, unapotoa unabarikiwa, na kutoa ni moyo wala sio utajiri. Kwa wenzetu kama hawa, tuonyeshe upendo kwao ili wasijisikie vibaya pale wanapokuwa pamoja na sisi, kama ambavyo kaka alipomfanya Hamisi ajisikie vizuri anapokuwa karibu yake. Asante sana. Jina langu ni Angela Steven. Follow Instagram, Facebook @MasanjaTV. Hapo pia unaweza ukatoa comment yako na unaweza ukasema lolote juu ya hili la siku hii ya leo. Wewe subscribe hapo ili uwe mtu wa kwanza kupokea video zetu @MasanjaTV. Bonyeza tu alama nyekundu. Asante sana.
Masanja Television, we do gospel.